KATBU Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said, amewataka wasichana kutoyaogopa masomo ya sayansi na tehama ikiwa wanahitaji kuendana na mabadiliko ya kidunia ambayo sasa yametawaliwa na mifumo ya teknolojia.
Mhandisi Zena ametoa wito huo katika hafla ya wanafunzi waliomaliza kidato cha sita kutoka shule zinazomilikiwa na taasisi ya Alhikma ambao wanaelekea katika vyuo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi, pamoja na kuwapongeza wanafunzi wawili wa kidato cha sita waliokuwa katika nafasi 10 bora katika masomo ya sayansi na biashara kutoka taasisi hiyo mwaka huu.
Fahamu kwamba miongoni mwenu wapo waliochagua masomo ya sayansi. Sasa hivi tunashashirisha au tunahamasisha sana masomo hayo. Kama alivyosema Profesa Asad hapa, kuna uchache kwenye fani hizo. Kwa hiyo masomo haya ya STEM ambayo science, technology, engineering na mathematics, ukiyachukua kwa kweli huwezi kwenda pabaya. Mimi naamini kwamba ukisoma masomo ya science unakuwa ni kama umejijengea foundation ya multi-story building.
Makamu mkuu wa chuo cha Kiislamu cha Morogoro Profesa Musa Asad, ambaye alikuwa mgeni maalum katika hafla hiyo, amewaasa wanafunzi hao wanapoelekea katika vyuo vikuu kuwa makini na kujikita katika masomo na sio vinginevyo.
Kila Muislamu katika jambo lake afanye kazi kwa bidii, afanye kazi kwa bidii, bidii kubwa kuliko zote yani. Usiaso, hakuna uzembe uzembe katika Uislamu. Ufanye kazi kwa bidii kabisa, ukifanya kitu chako katika maximum kabisa, maximum in terms of time, yani muda wa kazi uwe mwingi, umalize kazi zako, lakini hata ile quantum, kiasi cha kazi pia kiwe kikubwa. Kwa hiyo Uislamu hauruhusu uzembe uzembe kabisa, hilo moja. Na hii mnakwenda chuo kikuu, kiwa chuo kikuu fanya kazi, yani soma kwa bidii sana sana sana.
Leo ni siku nyingine ya kihistoria kwa taasisi ya Alhikma Foundation na vituo vyake vyote, kwani tunajifaharisha kwa vijana wetu wawili ambao foundation walionayo katika elimu imetokana na taasisi ya Alhikma. Wawili hawa kuingia katika top 10 Tanzania nzima.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.